Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naona kwa mbali tumeshaanza kuangalia phlegmatic, mtu wa fikra, dhana. Mtu mmoja ameuliza swali. Anasema, mchungaji, kuna haja gani ya kutufundisha aina za watu? Inatusaidia nini? Kama ukielewa mume wako au mke wako ni wa aina gani, hutapata pressure. Yaani ukimuona anavyofanya unajua tu ndivyo alivyo. Ukimuona na story nyingi unajua sanguine. Ukiona anaingia kwa ubabe sana unajua choleric. Kwa hiyo jaribu kuelewa ya kwamba yeye ni nani ili uende naye vizuri. Sikiliza. Leo tunamwangalia phlegmatic, mtu wa fikra, dhana, mawazo, tafakari, mtu wa mambo mazito. Sijui labda ni wewe au la. Sikiliza kwa makini. Fumba macho tuweze kuomba. Baba Mungu, nakushukuru kwa neema yako. Ulituumba katika utofauti, lakini wenye makusudi. Neema yako ikamfunike kila mmoja ili aweze kuelewa kundi lake ni lipi na akapokee badiliko kupitia Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Haya, haraka haraka, katika makundi yote phlegmatic ndiye rahisi sana kuishi naye kuliko wote. Watu wa namna hii ni wapole, hawakasiriki haraka, wanapenda watu, wanaheshimu wengine. Naamini kila mmoja akisikia hizi sifa anasema, natamani mume wangu angekuwa hivi, natamani mke wangu angekuwa hivi. Swali la kizushi niliwaambia siku ile, mtu mmoja ameposti Facebook akasema, ikatokea siku moja Mungu akatangaza akasema, mimi ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi, aliyeumba ndoa. Natangaza kuanzia leo ndoa zote zimefutwa, anzeni kuposa upya. Swali, utamrudia yule ambaye ulikuwa naye? Sikiliza, kama kuna watu wazuri ni hili kundi. Wanapenda watu, wanawaheshimu wengine, ni wanadiplomasia. Kwa kweli ni wazuri sana kwa usuluhishi. Kama pakiwa na kesi yoyote, waite hawa, ni wazuri kwenye kusuluhisha kesi. Hawapendi kuingilia mambo ya watu wengine. Mnamkumbuka yule mbabe ambaye anapenda kuingilia mambo mengine, anataka tu yeye atende, lakini nakumbuka sanguini unaongea lakini anakuingilia hapo hapo, nyamaza. Hawa hawako hivyo, hawapendi kuingilia mambo ya watu wengine. Lakini ninachowapendea hawa watu pia, wanapenda sana amani kutoka moyoni mwao, hawajidai. Ndivyo walivyo, ni watu wa amani. Lakini kama ni watoto, wanapendwa na wazazi wao. Lakini hawa watu popote wanapoenda hawaendi bila kujiandaa, wako smart. Yaani atahakikisha amejiandaa vizuri. Kama safari yake ni ya Jumatano, anaanza kupanga nguo kuanzia leo. Habari ya kwako? Sanguini. Anaondoka saa 10. Anapaki begi lake leo leo, na anafika airport ndipo anakumbuka passport alikuwa ameweka kwenye begi dogo. Sanguini siku zote hawachelewi kupiga simu ya bodaboda. Kimbia pale nyumbani, wahi waambie chini ya uvungu pale kuna box liko hapo. Ukishaona hivyo jua uko uso na uso na sanguini. Hawa wenzetu hawa wanajipanga vizuri kabisa. Hawapendi vitu vya haraka, ni wavumilivu kwa kweli. Wanatoa ushirikiano. Ukimwambia kitu anatoa ushirikiano. Yaani ni hata kwenye kiti akiwa amekaa hapo, ukaja tu ukamwambia phlegmatic kwamba hapa ulipo naona umekaa vibaya, atakuuliza unaona nikaeje? Unaona jinsi walivyo hawa watu. Yaani najua hata wewe unayeangalia sasa hivi umeanza kuwatamani, unasema hawa ni wazuri kweli. Kikweli ni wazuri. Ni viongozi wazuri, wazazi wazuri, ni mabosi wazuri.
Sana kazini, wana uwezo mkubwa wa kuficha hisia zao za maumivu. Yaani unaweza umemuudhi kabisa, lakini hawezi kukuonyesha. Anakuambia, unamuuliza kabisa, vipi au sentence yangu imekuudhi? Anakuambia kawaida tu. Yuko vizuri. Akiwa bosi wako utafurahia kwa sababu unaenda unawahi kabisa, unamwambia bosi, samahani sana bosi, nina shida kule nyumbani, mtoto wangu anaumwa, nataka niende. Anakuambia oh, anaumwa na nini? Unamwambia ana homa kali. Wamewahi kumpa Panado? Hapana. Wahi basi nyumbani, wahi haraka. Andika tu hapo haraka haraka ili ujue kwamba umetoka. Huyo bosi kila mtu anamsema vizuri, jamani bosi fulani ni mtu mzuri sana. Mara chache hujitolea kwenye uongozi hadi wachaguliwe. Yaani hata mkasema hapa jamani, tunatafuta kiranja kujitolea, hawatoki. Lakini unakumbuka yule wa kwanza kabisa choleric, mnamkumbuka eh? Kiranja anatafutwa, mkiwa mmeuchuna uchuna, ananyoosha mkono anakuambia mimi hapa. Sasa unajua shida ni hii, watu wengine wakiwaona watu kama melancholy na choleric wanaanza kuwasema vibaya, fulani anaringa, fulani anajisikia. Nikwambie hata wewe una madhaifu yako, hujijui tu. Yaani huo ubongo wako jinsi ulivyo wewe, ubongo wako wewe, ukiambiwa madhaifu yako utachoka. Nikwambie ndugu yangu, baada ya kujua haya mambo nimekuwa na nidhamu na heshima kuliko unavyofikiri. Nikiona mtu na vituko vyake namtazama, nasema hiyo ni design yake, na mimi ya kwangu siijui. Ujue kila mtu ana madhaifu. Ukishaelewa hivyo utakuwa mnyenyekevu. Hawa watu kwa kweli mara chache hawajitolei sana, lakini sikia sifa yao, hawachanganyi kazi na hisia zao. Sikiliza hii itakusaidia ujue kwamba ni wazuri. Yaani mtakosana kitu kabisa, lakini kwenye kazi ni kazi, hawalipizi visasi. Kuna ndume zinatunza mambo. Mwaka wa 62 ulimtendea kitu, atakuja kukumbushia 2014. Hawa mabwana kazi ni kazi. Ninachowapendea hawa, hata kama umemkosea, lakini kuna mahali unafanya kazi vizuri, hasiti kukuinua. Utashangaa anapendekeza jina kabisa, fulani ni mzuri kwenye hiyo kazi. Sasa, lakini mbona mlikosana? Nakwambia hizo ni hisia za kibinadamu, lakini ni mzuri kwenye hiyo kazi. Jamani, si ni wazuri hao watu? Na mmeanza kuwapenda hata nyie sasa hivi. Wana marafiki wengi sana, na wengi wao marafiki zao ni masangwini. Utauliza kwa nini sangwini wanawapenda hao watu? Sangwini wanawapenda kwa sababu sangwini wakiwatazama phlegmatic, yani wanaona ni wazuri, kwa hiyo wanatamani kuwa karibu nao. Uzuri wa phlegmatic, wanasikiliza wengine vizuri sana. Tena wakati unapoongea na yeye ana ile tabia ya kukupongeza. Sijui nitumie lugha gani nzuri. Yaani ana ile tabia ya kukuhamasisha uendelee kuongea. Aha, hujaelewa. Umewahi kuongea na mtu ambaye unamsimulia sema tukatoka Tarime, tulipofika Musoma mjini gari ikapata pancha. Anakuambia oh, poleni sana, ikapata pancha. Ndio hao. Yaani unatamani kuendelea kumsimulia, alafu anakuambia tukatafuta mtu wa kufunga spare tire, tulihangaika mpaka ikafika saa 8 usiku. Anakuambia saa 8 ikawaje, mkalala wapi? Lakini wale wengine nisiwataje majina yao. Ukitaja tukafika Tarime, baada ya hapo tukapata pancha, anakuambia hamkukagua tairi wakati mnaondoka. Wao wanataka vitu vikamilifu. Wana uzuri wao, nikwambie wana uzuri wao hao wengine ambao sitaki kuwasema. Maana anasafiri, ukimpa gari anasafiri, yani hapigi starter moja kwa moja. Atanyanyua boneti kwanza, aangalie oili, aangalie betri iko vizuri, akague tairi, anataka aondoke na kitu perfect. Ndivyo walivyo.
Madhaifu yao, maana wana uzuri lakini wana madhaifu yao. Sikiliza madhaifu yao. Mara nyingi hawajiamini. Ndio maana hata kwenye kujitolea hawajitolei haraka haraka, maana hawajiamini. Yaani akitaka asimame hivi ajitolee, anaanza kuwaza, watanionaje? Watu watasemaje? Na unajua wengine wana karama kubwa, ila kwa sababu ni waoga, wako tu hapo kanisani. Hamwezi kuwaona wana karama mpaka umtaje fulani yuko humu ndani ni mwanasheria atusaidie. Tena mkitoka atakufuata. Sasa kwani unanitaja bwana? Mimi sitaki mambo ya kutajwa tajwa. Lakini ndivyo walivyo, hawajiamini. Sio wazuri kwenye biashara, maana ni waoga kupoteza. Ndio wale yule jamaa wangu wa nyanya, mnamkumbuka yule. Yaani ukimwambia tufanye biashara, anakuambia tutafiti kwanza soko likoje. Mtatafiti mtamaliza, nakwambia ni kweli, lakini swali lingine, umejua kwamba wateja wapo, hakuna watu wengine wenye hiyo biashara, competition ikoje? Kwa hiyo mpaka mjadili mtachoka. Niliwahi kushauri binti mmoja. Yeye huyo binti ni lile kundi la watu ambao wanaingilia mambo haraka, hawaogopi, ni risk takers. Lakini mchumba wake ni design hii. Sasa analalama, anasema mchungaji, mimi simuelewi. Nikamuuliza swali moja tu, unampenda? Nampenda kabisa. Nikamwambia shida iko wapi? Yeye ukimwambia tufanye biashara, yani atachukua muda mrefu, baadaye anakuambia ile biashara nilitafiti nikagundua ni nzuri, lakini muda umeshaenda. Wako slow sana. Nao pia hakuambia atakuoa lini. Lakini kuambia uzuri wao mwingine, hawatoi talaka hata umkalie kwenye kichwa. Hatoi. Unajua kwa sababu gani? Anawaza, sasa huyu akiondoka nitapata wapi mwingine? Na ukiwachunguza vizuri kabisa, hata mke aliye naye alisaidiwa. Yaani ni ile aliambiwa kabisa, bwana oa. Na anasema sasa mimi nitaongeaje? Yaani ni yule ambaye unamchukua binti unamwambia kaa hapa na wewe kaa hapa, yani nimewaacha mimi nimeenda. Wana uzuri wao hawa watu. Sikiliza, wakipata kazi hawezi kuongeza nyingine, bora abaki pale pale. Yaani ni waaminifu. Ukamwajiri kuwa benka, mwendee tu mwambie bwana kuna dili nyingine ya kuuza aloe vera. Akamwambia wewe aloe vera na kazi ya benki? Kwa hiyo mara nyingi wanaishia na mshahara wao ule ule, maana hafikiri kitu cha ziada. Sio wazuri kufanya maamuzi, na mara nyingi ukiwachunguza ni wavivu. Habari ya kwako, wako slow. Baba fulani, ngoja nitumie majina ya kule kwetu Ukuriani maana ndio nimewazoea zaidi. Baba Boke, amka twende. Anakwambia haya. Ile haya yuko hapo anajikuna. Sasa muda umeisha, tuondoke. Anakwambia kwani tunawahi wapi? Kama ni mke wako utaita mpaka kesho, haendi, yuko tu hapo hapo. Mara anaondoka anafanya hiki, anarudi, anaweza kafanya. Sasa wanaume walio wengi sana, huenda na wewe ni mmoja wao, wakienda kanisani wanaacha hao watu. Unasikia atakuja baadaye. Na wanakuja saa ile ya sifu Mungu wa neema, ndio unashangaa huyo anaingia anakaa. Na nikwambie, kwa sababu hawataki maswali ya kwamba ulichelewa wapi. Mchungaji akisema amen, huyo, ili usimuulize ulichelewa wapi leo. Ndivyo walivyo. Tatizo lingine, wanakubaliana na mambo hata mabaya, bora amani. Hujanielewa? Hawataki ugomvi na mtu. Yaani ukimwambia sasa hii meza hapa tuipeleke pale chini, atanyamaza kidogo. Ukijaribu tu kukasirika usema naona sasa nimekasirika, hii meza kwa nini nimesema tupeleke kule, sasa haiendi. No, basi aishe mama, tupeleke. Yaani saa nyingine mpaka vitu ambavyo ilitakiwa wawe na maamuzi hawafanyi.
Wanadhuriwa na marafiki, maana hukaribisha wote. Yaani ukimwambia kwamba njoo twende sehemu fulani, ataenda. Utamchukua mpaka mtaenda Kariakoo, atatapeliwa. Na utamwambia kabisa, unajua watu ni matapeli. Anakwambia waache tu. Kwa hiyo huwa wana hiyo shida hiyo. Ni waoga pia, mara nyingi ni waoga. Ni waoga, alafu mara nyingi ni wa itikadi kali, yani wasiopenda mabadiliko. Naomba hii niisemee kidogo kwa viongozi wa makanisa popote mlipo. Kuna watu kanisani ni conservative, hawataki badiliko lolote kabisa. Sasa wewe unahangaika unataka wabadilishe, jua ndio design au wako hivyo, akili zao ziko hivyo. Yaani nikupe mfano rahisi, tumezoea ibada ya kwamba watu wanapoingia kwenye ibada, mkifika mpaka pale kwa Wasabato, lakini mnapiga magoti kwanza, mnaomba. Tuko sawa? Ikatokea siku hiyo mmeingia kwenye ibada, badala ya kupiga magoti mkakaa kwenye viti. Phlegmatic roho yake iko hivi, wamevunja utaratibu. Kwa hiyo baada ya pale atakufuata kabisa, anakuambia leo mmefanya nini? Inatakiwa mkiingia ndani cha kwanza mpige magoti. Ndivyo walivyo, usiwalaumu. Ndivyo walivyo wao, wanataka jinsi alivyofundishwa na Mjerumani. Inakaa hivyo hivyo. Hata kule kwetu milimani unaenda unamweleza mtu anakuambia bwana, nimekuelewa lakini Mjerumani hakusema hivi. Sasa ndivyo walivyo hawa watu, ni wa itikadi kali. Ushauri, niweze kuwashauri haraka kabla muda haujaisha. Wewe kuwa mtu wa maamuzi. Niliwaambia juzi kwamba hivi tukishavielewa kuna wakati unaamua. Usikubali ya kwamba eti kwa sababu eti umejengeka hivyo huwezi kubadilika. Inawezekana. Haleluya. Na ili iwezekane lazima we mwenyewe ukubali. Hebu niwaulizeni swali mlioko hapa. Mnamkumbuka kipofu anaitwa Bartolomayo? Yesu aliposema mwiteni aje hapa, Yesu akamuuliza wataka nikufanyie? Kwani Yesu hakujua kama ni kipofu? Alijua. Anataka huyu mtu umekubali kubadilika. Cha kwanza phlegmatic, jijue kwamba mimi sina maamuzi. Sema kuanzia leo nitakuwa na maamuzi. Na anza mazoezi. Anzia nyumbani kwako. Watangazie pale nyumbani kwako ya kwamba Biblia zote zikae kwenye shelf. Anzia mazoezi hapo. Usisubiri watu wengine wakuamulie mambo. Maana wao mara nyingi mkiuliza watakwambia hivyo mtakavyoamua ni hivyo hivyo, mimi niko pamoja na nyie, hivyo hivyo. Nyumbani mnajadili lesoni. Jadili, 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 muulize vipi una la kusema hapo? Anakwambia hivyo hivyo kama fulani alivyosema. Hivyo hivyo. Phlegmatic, sikiliza. Panga magoli yako na yatekeleze kwa ujasiri, usiogope. Jifunze kusema hapana kwa mambo yatakayokuumiza. Maana we kila siku ni ndio, kila kitu ni ndio. Wewe hakuna kitu unasema hapana. Nakumbuka kauli ya Mwalimu Nyerere, anasema walienda kumsalimia marehemu Fundikira yule wa Tabora. Fundikira akawauliza, hivi wazungu kila wanachosema nyie ni yes, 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 hamna neno lingine? Nyerere akamwambia Fundikira lipo. Akasema ni lipi? Akasema ni no. Waambieni no. Huyu mtu yeye kila kitu anakubali. Twende Kariakoo, haya. Mmekaa Kariakoo, unaambia sasa twende Mwenge, haya. Mmekaa Mwenge, anakuambia mwenzako sasa nisindikize Buguruni, haya. Fika kiwango mwambie hapana, na mimi na nyumbani kwetu naenda. Haleluya. Haleluya. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Hawa ushauri mwingine wanafaa kwa utawala, sio kwa uongozi. Ina utata hiyo sentence. Ni Ni watawala wazuri. Maana ukiwa naye kama bosi wako huyu, atawakusanya wote, mkigongana ofisini anawaunganisha. Ni mwanadiplomasia. Ndivyo alivyo. Kwa hiyo atawaunganisha vizuri, mtakaa vizuri. Wanafaa kwenye maofisi utawala. Na mara nyingi kwenye migogoro wapelekeni hawa, wataunganisha watu. Lakini ni wanajeshi wazuri. Unaniambia kwa nini? Jeshini usimpeleke melancholy au choleric ambaye akiambiwa nyuma geuka, anauliza kuna nini? Hawa mabwana ni wazuri jeshini, maana ni watiifu. Akiambiwa na kamanda lala chini, atalala. Garagara kwenye tope, atagaragara. Sanguini unaweza kumwambia haya kaa chini, atakuchomekea kichekesho kimoja cha ambacho hakihusiki. Hawafai. Hawa watu ni walimu wazuri. Kwa nini? Wanajua kuongea na wanafunzi vizuri. Ni washauri na saha wazuri, makansela. Kazi zisizotaka ubunifu sana. Yaani usiwapatie kazi ambazo zinasumbua vichwa sana. Mpe kazi ile ambayo ukimwambia wewe ni kutoka hapa mpaka mlangoni, atatii ulivyomwelekeza. Ukimwambia vyumba 7 hivi hapa, usifungue cha 4, hafungui. Sanguine usimpe haya mambo. Yeye ataenda kutesti chumba. Wamesema kisifunguliwe kina nini? Mtu mmoja akauliza, maana leo ndio mwisho haya makundi manne. Mtu mmoja akauliza jana kwenye Facebook, anasema, mchungaji, ulikuwa unafundisha tofauti kati ya wanaume na wanawake. Sasa hivi unatufundisha habari ya makundi ya watu. Inasaidia nini kwenye mahusiano? Inasaidia mara mbili. Mara ya kwanza inawasaidia vijana ambao hawajaingia kwenye ndoa bado. Wanajitambua na wanajua anatakiwa mwenzi wa namna gani. Namba mbili, inasaidia sana walioko kwenye ndoa ili waelewe vizuri wao wanaishije na watu ambao wanaishi nao, wake zao, waume zao. Sikiliza nikwambie, mimi unayeniona hapa, naposomea kitabu changu, kama nimekisomea chumbani nitakiacha hapo hapo, na ninasoma vitabu vingi. Kwa hiyo kwenye chumba unaweza ukaingia chumbani kwangu ukakuta vya counseling, ukakuta vya Biblia, vyote vimejaa. Lakini mke wangu ni mrengo wa namna hii. Kwa yeye vitabu vyote vinakusanywa sehemu moja. Akiona soksi nimeacha sebuleni, ataichukua ataipanga. Kwa hiyo nilijijua nilivyo, nikajua mke anayenifaa ni wa design gani. Kwa hiyo nafurahia maisha, maana sina pressure. Koti nimeliacha sebuleni, litaingizwa ndani. Elewa uliye naye ni wa design gani, maana kila mmoja anamfaa mwenzake. Haleluya. Haleluya. Dakika 3 kama una swali na kuruhusu. 3 hizo. Haraka haraka. Kama huna nafunga kwa maombi. 3. Taa nyekundu imewaka. Usije ukanibana nje hapa ukaanza kuniuliza maswali. Mchungaji, nilikuwa na swali, mimi tabia gani? Ilitosha, tusimame tuombe. Baba, nakushukuru kwa sababu leo tumemalizia habari ya makundi manne. Kesho tunaendelea na saikolojia ya kujua mahusiano kati ya jinsia mbili, ya kwamba mahusiano yaendeje bila mikwaruzano. Ninakusihi kila mmoja ukampe amani yako na akaelewe yeye ni nani, na palipo na madhaifu akarekebishe. Tunachotamani ndoa zikawe ni mbingu ndogo. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mungu abariki sana.